Seigneur se présente ici comme Abba Père, de qui aurais-je peur? Il est la lumière de mon salut, Jésus, Abba Père, de qui aurais-je crainte? Même si mes ennemis se campent autour de moi, Abba Père, aurais-je crainte? C'est pas ni le problème, la maladie et la guerre. Abba Père, de qui aurais-je crainte? Il n'y a que toi qui peux mettre fin à ma vie. Sans toi, Jésus, je ne pourrais. C'est pourquoi, habillé, je te donne ma vie et je chante encore. Tu es Alpha. Mbinguni mahali pako pa kuketi, duniani watawala. Wewe ni Bwana, mfalme wa wafalme. Unajua yote, tena unaweza yote. Wewe ni Bwana, Mungu wa ajabu. Unatenda lile utakalo, unamuinua yule upendaye, unamuinua mnyonge kumtosha mavumbini. Baba, unamuketisha karibu na wafalme. Uko Alpha, tu es Alpha et Omega. Toi qui ne sommes ni ne dors. Shiloh, oh, Shiloh, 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 eh. Nous t'appelons Shiloh, eh. Shiloh, eh. Shiloh, eh. Shiloh, eh. Haulali, hausinzii, Yesu, Yesu, Yesu.
Nakukaribisha tena mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Leo tena niko mbele zako na ndani ya studio, naendelea kukuita tu na kukualika kwa sababu ni wakati ambao Bwana alifanya. Na nilikwambia kwamba leo ikiwa wewe unalala, sisi hatujalala, tuko bado macho, nikiendelea kukushushia vitu ambavyo maybe haukupata nafasi ya kuweza kuvipata ama kuweza kuviona, lakini mimi najaribu kukuletea letea vitu vitamu vitamu. Nataka kuambia hivi mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba tarehe 5 tulikuwa hiyo tarehe 5 ya mwezi wa Mwezi wa 8, wa 7, I think so, yeah. Tulikuwa na kazi fulani. Unfortunately nilifika pale tayari tulikuwa tumemaliza, lakini nikapata nafasi kidogo kwa kuweza kuongea na watu ambao waliombewa kama wachungaji. Tulikuwa na Brother Boss ambaye aliombewa kama mchungaji, tulikuwa na Sister Lea Wapeleo, pia tulikuwa na Brother Chris Kivi. Walipata nafasi ya kuombewa kama wachungaji kwa kanisa la IDM Church na International Disciple Ministries, na kweli wamekuwa wachungaji wazuri. Tunaona Mungu anaendelea kubariki na Mungu anaendelea kuinua mtumishi ambaye hautaki kuinua watu, eh? Watu wanafanya kazi me hautaki kuwainua. Mtu huwa anainuliwa kufuatana na kazi yake anayoifanya, ndugu yangu. Basi nataka kuambia hivi, usitoke, endelea kutufuata, endelea kusikia kidogo kidogo ambao waliozungumza na mengine zaidi utawafuata na utajua zaidi kuhusu wao. Nataka kuambia stay tuned, pia usikose kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukuteremshia vitu. Na tena jambo nataka kukuambia mtazamaji wetu ya kwamba nafikiri ulienjoy kabisa kuwa na mimi ndani ya studio kwenye programu yetu ambayo tulikuwa tunakuletea namna gani maisha yapo huko Runingu ama katikati tarafani Uvira, ambapo kuna hiyo soko kubwa ya Runingu kwa wale ambao wanaijua, na ninajua ulienjoy na ukabarikiwa. Basi usiondoke, endelea tena kukaa pamoja na sisi ili tuweze kukuambia, tukupatie za usiku ya kulala kabisa, uone watumishi wa Mungu ambao walibarikiwa, ambao walipandishwa kiwango kingine katika kazi ya Mungu. Basi mtazamaji, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike, usisahau pia kutufuata kabisa kila mara wakati ambapo tunaingia ndani ya studio. Endelea kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki. Mwah. Yeah, karibu sana Brother Boss, na hongera sana kwa kuwa mchungaji.
Asante sana.
Yeah, na mimi naitwa Solomon Baleke, na pia natoka kwenye Winnipeg Swahili TV.
Ndio. Ndio.
Na leo tumefurahi tukuje ili tuweze kukupatia shukurani zako kwa kazi nzuri, na hivi sasa umeweza kuwa kwenye changamoto tofauti.
Asante. Ndio.
Ningetaka kwanza uambie watu tena vizuri, unajisikiaje leo?
Asante sana Winnipeg Swahili TV. Leo ni siku ya shangwe, siku kuu ambayo tunasherehekea tena kukamata ngazi ingine katika kazi ya Mungu. It wasn't easy, it has been a journey, ilikuwa ni safari ndefu mpaka tunafikia leo. Nashukuru Mungu sababu huenda singeliwazia kama siku kama na itafika, lakini kwa majaliwa ama matakwa ya Mungu leo tumeifikia na ni furaha kubwa.
Sasa mimi najua itakuwa ni kazi ingine imeongezeka juu ya kazi yako.
Ndio.
Unatumaini kuna changamoto fulani ambazo unapenda kupatana nazo ama vipi?
Asante. Najua ni stage mpya, kazi mpya, inaongeza kazi zangu zingine. Na I'm available for God, which means hata changamoto iwe challenge, nitapambana nayo sababu sio mimi naishi tena, bali ni Mungu aishie ndani mwangu ambaye atanitia nguvu ya kuendelea. Sababu tulifundishwa we need wisdom so we can help the people of God. And I'm ready to learn. I'm ready to take people of God on another level according to what God will put in me. That means challenges will be there, but I'm really okay to be part of it and to go ahead.
Good. Asante sana Brother Boss. Sasa hii tumekuita pastor. Sasa wewe ni pastere wa kanisa lote mzima ama ni pastere wa department fulani? Kwa sababu tuna many types of pastors.
Ndio. Yeah, mi ni mmoja wa wachungaji katika IDM, ni mmoja, one of the pastors. Yeah, sababu as you said wachungaji ni wengi, lakini tuko college pastoral, so mi ni mmoja katika college pastoral ya IDM na tunahusika na uongozi wa kanisa.
Asante sana.
Ndio, tunashukuru.
Sasa kwa wakati kama na huu ningefurahia uweze kuambia watu neno la mwisho Ambalo lile unajua kabisa unakwenda ama plan zako, kwa sababu saa hii sasa we ni pastor. What do you want people to expect from you?
Thank you so much. The only expectation that I have is for you people to pray for me, because the journey is not easy. At the rest of the journey, I know God will provide. He has the provision. He gave us the vision and the mission. We have it. So my expectation is that you guys can pray for me. I know critics will be there, and I'm ready for any comments, but the only thing I can expect for you is to pray for me so I can conquer and I can be victorious in this new journey that I'm stepping in.
Thank you very much, Brother Boss, tunashukuru sana na sisi tunakutakia kazi njema, mafanikio na maendeleo katika kazi ya Mungu.
Asante. Amen. Winnipeg Swahili TV.
Mungu akubariki. Jina lako la kwa mwisho kabisa, ningetaka sasa uongee jina lako, useme jina lako in full kwa mwisho.
Yes, my name is Pastor Boss Namwira Tasheka.
Good. Anza hiyo.
So the plan is, I guess it has to line up with God's agenda first, which I like to call the kingdom agenda. But the kingdom agenda starts with an individual as myself first. So as a pastor, it's got to start with me. You know, how I walk and how I live for God. My lifestyle has to impact my family. My family is part of a church, a local church. So my family has to impact the local church that I'm in. The local church that I'm in is part of a community. That church has to impact the community that I'm in. Now, that community is also part of a city. So that city, that community has to impact the city. And when the city is impacted, the city is part of a province now. The whole province now is being impacted. When the province is impacted, the province is part of a nation. And that province has to rub off its impact on the whole nation. Now, the nation is part of the world. The nation then has to also impact the world. So if we wanna advance God's agenda, if we want to impact the world, we then have to impact or influence the nations that we're in, which are influenced by the provinces that we're in, which are influenced by the cities that we're in, which are made of communities. The communities then are being impacted by the local churches, and the local churches are made up of families, and the families are made up of individuals. So it goes back to the individual. So the goal really is to work on the individual, because when you work on the individual, you're really working on the whole nation and the whole world at large. So in a nutshell, that's the goal and that's the plan, and God help us get there.
Thank you very much.
Thank you so much.
Can you tell us your name? Because people want to know your name.
My name is Pastor Chris, so you can call me Pastor Chris.
Thank you very much, Pastor Chris.
Thank you so much for having me.
May God bless you.
Thank you.
And people will know from today that you are pastor.
These young people that are out there to.
Okay, karibu sana. Okay, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Hii ni Winnipeg Swahili TV pia. Na sisi tumepata chance ya kuja kuangalia event ambazo zilikuwa hapa. So for that ningetaka kwanza kujua, how do you feel?
Well, I feel really excited to start this new chapter avec ma marche avec Dieu. Donc, c'est un grand privilège encore. Je suis très excitée de voir de là où Dieu m'a amené et là où est-ce que je suis maintenant et là où est-ce qu'il est en train de m'amener encore en avant. Donc, j'ai hâte vraiment de travailler pour Dieu. J'ai hâte de faire des grandes choses pour lui. Vraiment, je suis juste très excitée. Ouais.
Qu'est-ce que vous pouvez dire maintenant pour ces gens ici qui sont en train de suivre? Parce que vous avez déjà changé votre titre. Maintenant, qu'est-ce que vous pouvez parler avec ce qu'on vous a donné aujourd'hui?
Oui. Bon, ce que je peux dire vraiment, c'est de vraiment mettre votre confiance en Dieu parce que c'est Dieu qui a vos vies entre ses mains. Donc, continue à marcher avec Dieu dans la bonne voie, continue de faire de lui ses délices et au temps donné, il vous donnera les désirs de vos cœurs. Donc, continuez seulement de croire en Dieu, continuez seulement de travailler pour lui Et Dieu élève toujours ceux qui sont humbles. Donc, toujours être humble devant lui, toujours être disponible aussi à faire son œuvre, toujours être disposé aussi à travailler dans le ministère. Donc, ce que je peux vraiment conseiller aux gens, surtout aux jeunes, parce que c'est ça vraiment le titre qu'on m'a donné aujourd'hui, c'est pasteur de la jeunesse. Donc, ce que je peux dire vraiment à la jeunesse, c'est de ne pas suivre le monde, mais de suivre Dieu. Le monde passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. Donc, à quoi bon de perdre son âme donc, à quoi bon gagner le monde, mais pour finalement perdre son âme? Donc, si tu es jeune, si tu es un jeune homme, une jeune femme, une jeune fille, vraiment accroche-toi à ton Dieu, accroche-toi à ce ministère-là que Dieu a mis en toi. Et au bon moment, Dieu va t'élever, Dieu va faire de toi quelqu'un de grand. Donc, c'est ça vraiment le conseil que je peux donner surtout à la jeunesse, de s'attacher à Dieu, de ne pas suivre, de ne pas être distrait par les choses de ce monde, mais de suivre la voie de Dieu, de suivre ce que Dieu veut faire dans votre vie.
Thank you. I'm going to change in English again.
Yeah, go ahead.
Now that you've been given this position of becoming a pastor, you're mostly in which area of pastorate?
Youth pastor.
Youth pastor. So, and we know we're gonna have a lot of challenges in that ministry.
Yeah.
How do you or how are you gonna cope up with the challenges that you're gonna be facing?
Yeah. Yeah. Well, the challenges for sure, they're going to be there. And that one thing I know that the challenges are there already, and I know that there's going to be many more. But what I can say is that I'll just be strong in my faith and strong in prayers as well, because my strength will come from God, and my strength will come from the Lord. So if I don't stand firm in Him, then I'll be discouraged quickly. If I get like some, like I won't be disappointed or discouraged easily by small things if I am grounded in God, grounded in prayer, grounded in the Lord. So the challenges will be there, but God is the one who give me the strength to keep moving, who give me the strength to keep going forward. So with prayer, everything is possible. And for sure, if God has given me this opportunity or this blessing or this title, is because he knows that I can handle them, because he said that he cannot give us something that we cannot handle. So for sure, the challenges will be there, but I'm going to be firm and I'm going to be grounded in the Lord.
Thank you very much.
Yes.
We really appreciate. Can you give us your last, like the plan that you have for you to go with this ministry that you've been given?
Well, my plan for sure is to bring as much youth to the Lord as possible. My plan is to go out there and to bring young ones in the church. The young ones are in the street. Young ones are struggling with drugs, alcohol, and all those things. My goal is really to bring these young people that are out there, to bring them to the Lord, to bring them into the kingdom, to bring them into this big family, because I know that serving God while your youth is more advantageous, because even in Timothy said that so serve your God as you're still young, so that's what we want to do. We want to serve God as we're still young, because we still have that strength, we still have that energy. So really my goal, what I can say is to bring as much youth as possible to the Lord and encourage them, being an example to them, first of all, because it's one thing to encourage the youth, it's one thing to bring them to the Lord, but if you who's bringing them to God, you're not an example to them, then what are they going to follow? So the first thing really, the first goal is to be an example to these people out there, to these young people out there, and then drag them to God. So that's really being an example and reach out to the youth, to the young people out there, and bring them to God.
Okay, thank you very much. Can you tell people your last, which is your name? Can you tell them your name?
Well, my name is Leah Mozali, but many people know me as Leah Wapililo, aka King's Daughter. So those are my names. And
Those are your previous names. I want you to tell them your really name from now.
Oh, my real name from now. Okay, my real name, I got to get used to this. My real name from now, I guess, is Pastor Leah Mozali.
You don't say, you have to be sure on what you say.
That's my, yeah, so Pastor Leah Mozali Wapelelo.
Thank you very much, Pastor Leah, a youth pastor from IDM Ministry.
So, yes.
So we appreciate, and the Lord be with you in all these new challenges that you're going to be facing.
Thank you.
Thank you very much.
Yes. Thank you very much.
Be blessed.
Thank you. You too.
Bye.
Bye.
Walikuwa watumishi wa Mungu, alikuwa Brother Boss, alikuwa dada ama youth pastor Leah Wapeleo, pia alikuwa Brother Chris Kivi. Hao tayari wamekuwa mapasta katika kanisa la IDM Church. So kwa hivyo mtazamaji ambaye unanifuata usiku huu wa leo, ikiwa almost 1:41 night, nikiwa bado macho ndani ya studio, mimi naendelea kukuachililia tu, naendelea kukufanya ikiwa umekosa kausingizi, najaribu kukufanya fanya ili usisikie kwamba unaboeka katika kitanda chako, lakini endelea kufungua tu YouTube, Facebook page yako ili uendelee kutufuata. Mimi niko na kuachililia tu ndani ya studio, naendelea kuachilia kabisa, sijalala, niko tu live. Najua watu wa Afrika sasa hivi mnatufuata kabisa, mnaendelea kutufuata, mnaendelea kutufuata. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu. Nawashukuru sana kwa sababu ninaona kabisa kuna mabadiliko fulani katika channel yetu. Naona kabisa mnaendelea kusubscribe. Wandugu, tuendelee kusubscribe, sio lazima tusubscribe kwa vingine, lakini tusubscribe pia kwa channel zetu ambazo zinatuletea vitu vizuri, vitu vitamu, vinatukumbusha maisha mengine. Na pia tunaendelea kukusema asante kwa wale ambao wanaendelea kufanya kazi na Winnipeg Swahili TV kutoka Uvira. Tunaendelea kumuona Brother Freshly there, Biema, na pia tunaendelea kumuona pa Erike na Mpetia pia wako pale. Tunaendelea kuona Amani mtoka mbali, hao wote na wengine wa journalist ambao tunaendelea kutumika nao. Big up kwa Swahili TV, naona kabisa kazi inaendelea. Tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia, anaendelea kutufanyia vitu vizuri na atafanya makuu ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyajua. So nataka kuambia hivi mtazamaji wangu ya kwamba niko ndani ya studio naendelea kukuachililia. Ikiwa usingizi unakosekana, mimi nitakuachililia kabisa. Ukitaka nitakupatia zile za kulala baadaye. So stay tuned, nitakuachililia za kulala, za uzingizi nitakupatia usingizi. Sijui unapendaga mziki gani, sijui unapendaga, lakini bila kusahau nataka kuambia hivi mtazamaji wetu, tumekwisha kuona hivyo vyote ambavyo tuliviona. Nataka kukumbusha tena wewe ambaye umetoka kwenye kambi ya Kakuma, wewe ambaye umetoka kwenye kambi ya Kenya pale Kakuma, tumempoteza dada yetu, mke wa brother yetu Willow. Willow, please tafadhali tujicommunicate tafadhali, ili tuweze kuona namna gani. Ukiwa Australia unamjua Willow, please tujicommunicate. Ukiwa Etazini ama America, please jiconnecte kusudi tuweze kuangalia tutasaidiana. Ukiwa pia Afrika, ukiwa Canada hapa, please mjitoe ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kumsaidia brother Willow. Mungu akubariki, Mungu asikupitie. Usiku mwanana, usiku mzuri. Kutoka hapa studio zetu za Winnipeg Swahili TV, tunaendelea kutiririmuka, tunaendelea kuachilia kwetu Kiliba. Hongera kwa wandugu, hongera kwa viongozi, hongera kwa mambo mazuri ambayo wanaendelea kuyafanya katika mji wa Uvira. Mungu awabariki. Tulisema sisi televizio yetu hatuna ubaguzi. Tunaendelea kusupport kila mtu yoyote ambaye anajisikia kwamba yuko tayari kutumika na Winnipeg Swahili TV. Karibu tufanye kazi. Kazi inahitajika. Aseme watenda kazi ni wachache. Kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi usibanduke mtazamaji mpendwa, na Mungu akubariki. Mimi wako Solomoni Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, Canada. Nasema I love you. Ciao. Woo. I love you, I love you, I love you. Burudika pamoja na Brother Boss. Woo, woo, woo.
Le virus est une réalité. Vous priorisez la vie et la santé des autres avant la vôtre. Votre courage est une force, cher médecin, infirmier, aide-soignant, informaticien, enseignant, éducateur et politicien. Vous êtes le meilleur.
Tous au soutien de ceux qui luttent contre COVID-19. Tous au soutien de ceux qui luttent contre COVID-19. Vous êtes nos héros de bravo. Vous êtes nos héros de modèles. Tous au soutien de ceux qui luttent contre COVID-19. Tous au soutien de ceux qui luttent contre COVID-19. Vous êtes nos héros de bravo. Vous êtes nos héros de modèles.
Avec l'aide du bon Dieu,
Nous nous en sortirons.
en respectant les règles d'hygiène,
Nous nous en sortirons.
en respectant la distance sociale, avec l'aide du bon Dieu, du bon Dieu,
Nous nous en sortirons. Nous nous en sortirons. Yeah. Nous parlerons de cette histoire demain, avec les larmes de joie, car l'Orient vaincu. Au nom de l'amour, gardez toujours l'espoir, car demain serait encore plus meilleur.
avec l'aide du bon Dieu,
Nous nous en sortirons.
en respectant les règles d'hygiène,
Nous nous en sortirons.
en respectant la distance sociale, avec l'aide du bon Dieu, du bon Dieu,
Nous nous en sortirons. Nous nous en sortirons. Rien n'est éternel, il y a l'état pour toutes choses. La guerre mondiale est une histoire, même le Covid passera. Qui vivra verra, l'État nous dira, concentrons sur l'avenir. Qui vivra verra, l'État nous dira, concentrons sur l'avenir. Oh.
Hey, hey, qui t'a dit que c'est fini, sache que tu te trompes. Qui t'a dit que c'est impossible, battre virus en mort. Ne pleure pas, je te jure que c'est pas la fin du monde. Grâce au bon Dieu, nous en sortirons. Avec nos héros, avec nos champions, qui se battent jour et nuit pour que le monde lui prenne les sourires. Avec nos prières, ayons bien la foi, mais en respectant les règles d'hygiène pour les pires, tenant le coup, puisque demain sera meilleur. Que Dieu bénisse nos héros, oui, amen.
avec l'aide du bon Dieu,
Hey.
Nous nous en sortirons.
en respectant les règles d'hygiène,
Nous nous en sortirons.
en respectant la distance sociale, avec l'aide du bon Dieu, du bon Dieu.
Nous nous en sortirons. Nous nous en sortirons.
Le Seigneur se présente ici comme Abba Père, de qui aurais-je peur? Il est la lumière de mon salut, Jésus, Abba Père, de qui aurais-je crainte? Même si mes ennemis se campent autour de moi, Abba Père, aurais-je crainte?
Pas ni le problème, la maladie et la guerre. Abba Père, de qui aurais-je crainte? Il n'y a que toi qui peux mettre fin à ma vie. Sans toi, Jésus, je ne pourrais. C'est pourquoi, habillé, je te donne ma vie et je chante encore. Tu es Alpha.
Tu es Alpha et Oméga. Toi qui ne sommeilles ni ne dors, nous t'appelons Shiloh. Nous t'appelons Shiloh. Nous t'appelons Shiloh. Nous t'appelons Shiloh.
Mbinguni mahali pako pa kuketi, duniani watawala. Wewe ni Bwana, mfalme wa wafalme. Unajua yote, tena unaweza yote. Wewe ni Bwana, Mungu wa ajabu. Unatenda lile utakalo, unamuinua yule upendaye, unamuinua mnyonge kumtosha mavumbini. Baba, unamuketisha karibu na wafalme. Uko Alpha, tu es Alpha et Omega. Toi qui ne sommeilles